Mheshimiwa Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nikushukuru kwa nafasi hii ya kuuliza swali la nyongeza, lakini matatizo haya ya mawasiliano yaliyopo katika jimbo la Korogwe vijijini yako pia katika jimbo langu la wilaya ya Mkuranga, katika kata ya Panzuo, katika vijiji vya Mkuruwili, Kibesa na Kibuyuni, Kisegese cha Mgoi, kata ya Kitomondo katika kijiji cha Kipera na Mitaranda, na katika kata ya Bupu katika kijiji cha Mamdi Mkongo, Mamdi Mpera na hata kule Tundu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa Mheshimiwa Waziri aniambie ni lini wananchi hawa wa vijiji nilivyovitaja katika wilaya ya Mkuranga watapata mawasiliano ili na wao waweze kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ulega, mbunge wa Mkuranga, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Ulega ameshaleta orodha ya hayo maeneo yote kuanzia kata ya Panzuo na hizo zingine ambazo amezitaja katika wizara yetu ili tuweze kuzifanyia kazi. Na mimi namhakikishia orodha hiyo tumeipokea na tulishaiwasilisha kwenye kampuni ya Viettel pamoja na UCSAF kwa maana ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, ili hatimaye watupe ratiba ya maeneo hayo yapangwe ratiba na budget kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Ulega anakipenda ili na wale wananchi wake waweze kunufaika na mawasiliano.
Mheshimiwa Hassan Masawe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika wilaya ya Nachingwea tuna jumla ya tarafa 5. Tarafa 4 tayari zimeshafanikiwa kuwa na mitandao ya simu, lakini tarafa moja ya Kilimarondo mpaka sasa hivi bado hamna mawasiliano ya uhakika. Na wako watu wa TTCL wameshafunga mitandao yao katika maeneo ya kata ya Mbondo, Kiegei pamoja na Kilimarondo, lakini mpaka leo ninapozungumza ni mwaka wa 3 sasa bado hawajawasha mitambo yao kwa ajili ya kutoa huduma. Naomba kuuliza swali Mheshimiwa Naibu Waziri, nini mkakati wa serikali juu ya kuhakikisha maeneo haya yanapata mawasiliano ya uhakika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Masawe, mbunge wa Nachingwea, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa namna anavyotupa moyo kuhusu uwekezaji uliofanywa na TTCL katika maeneo ya jimbo lake, na namhakikishia TTCL kuanzia mwezi Septemba itafanya mambo makubwa, na nitahakikisha katika mambo haya makubwa yatakayofanywa na TTCL kuanzia Septemba mwaka huu, eneo hili la Nachingwea ambapo tayari minara imeshajengwa litapewa kipaumbele.
Mheshimiwa Flatei Massay.
Nakushukuru sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Mheshimiwa hapa Profesa la Korogwe Vijijini ni pacha kabisa na jimbo la Mbulu Vijijini kutokana na hali ya kukosa mawasiliano. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka mawasiliano kwenye kata ya Ari, Tumati, Mungahai, Ng'orat, Masieda, Endagi Chani kule Mbulu Vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Masai alileta hiyo orodha na tuliongea, na tena sio na mimi tu, nilikupeleka na kwa Mheshimiwa Waziri.
Mimi nakuomba kuhakikishia tena, sio pale ofisini tu, hata na hapa. Na sina tatizo, wewe endelea tu kufuatilia. Maana umefuatilia mara 4 kuhusu swala hilo hilo, na mimi nakupongeza sana kwenye hilo, kwamba tutatekeleza na tutafuatilia utekelezaji wa mawasiliano katika eneo hili la Mbulu vijijini kama ambavyo tunafanya katika maeneo mengine. Na kwako nilikuahidi nitakuja, sio kwa sababu hii tu, ni pamoja na ile barabara ya inayopitia Mbuyu wa Mjerumani mpaka lile eneo lako. Nilikuahidi na ninahakikisha nitalitekeleza.